Nimeona kidogo tusalimiane kidogo katika wakati huu. Jamani, huku kuna baridi baridi kali kweli kweli, yani kuna baridi ambayo hujawahi kusikia, lakini tunaishi kwa sababu hatukai nje. Nimefundisha kule nyuma nikasema kwamba katika hii dunia, katika dunia hii utakumbukwa kwa mambo mawili. Unisikilize. Utakumbukwa kwa mambo mawili, utakumbukwa kwa matatizo uliyoyasababisha na pia utakumbukwa kwa matatizo uliyoyatatua. Bas, hakuna kingine. Hii dunia utakumbukwa kwa matatizo uliyoyasababisha au kwa matatizo uliyoyatatua. Na leo nataka katika hii clip yangu fupi nizungumze kwa habari ya mtu ambaye ndiye rais wetu wa nchi, anaitwa Namhala Magufuli. Namhala Magufuli. Yaani kama kuna jambo ambalo limegusa moyo wangu kuliko mambo yote. Unajua kuna wengine wakisikia yale mabombadia yale wanasikia raha, wakisikia sijui kuna ma flyover Dar es Salaam kule wanasikia raha. Wengine wakisikia sijui manini maviwanda wanasikia raha. Mimi raha yangu sasa imekuja juzi. Imekuja juzi raha yangu. Juzi ndio nimesikia raha. Yaani kama kuna mambo, kama kuna jambo ambalo Mheshimiwa Namhala Magufuli ambalo amefanya, ambalo hilo sasa atakumbukwa milele. Wanasema maadamu nchi idumupo. Maadamu nchi idumupo. Yaani hilo ambalo jambo hilo atakumbukwa ni lile la daraja la Busisi. Unisikilize? Yaani kama kuna jambo ambalo Mheshimiwa Namhala Magufuli amefanya ambalo linachukua nafasi ya kwanza kwangu mimi. Unasikia? Kwangu mimi. Nafikiri bana kwa wewe ni hilo la ujenzi huo, hiyo ujenzi wa daraja lile Kigongo Busisi, Busisi Kigongo. Mimi ile daraja mimi nimepita pale Kigongo Busisi tangu mwaka 1965. 1965. Nimepita pale daraja lile. Kwa sababu nyumbani si kule nani Sengerema kule, ukienda kule Sengerema sehemu moja wanaita, ukipita pale Busisi hapo na kwenda mbele unakata, unaweza ukakata kwenda Buyago afu unaenda unapinda hiyo Wigonda, ya unapinda hivi unaenda kuna kijiji kinaitwa kule Ngwabasabi. Ngwabasabi ndio nyumbani kule. Maeneo ya Kishinda Kishinda kule, ukisogea mbele unakuta Tunyenye kule. Sasa pale Ngwabasabi pale ndio nyumbani. Unasikia ninazungumza? Sasa ile njia nimepita mimi ile tangu 1965. Nafahamu ile Busisi Kigongo tangu 65. Na nataka nikwambie hiki ambacho mheshimiwa amefanya ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana hakiwezekaniki tangu uhuru. Tangu uhuru. Marais wameingia, marais wametoka, marais wameingia, marais wametoka, mpaka akashuka akaingia Namhala Magufuli. Ndio ikatia tiki sasa Busisi Kigongo, Kigongo Busisi. Mwanangikoro. Unasikia? Yaani Namhala Magufuli kama kuna jambo amefanya la maana ambalo yani sisi hatuwezi kumsahau ni hiyo kujenga hiyo kupitisha hiyo daraja la Kigongo Busisi, Busisi Kigongo. Yaani nataka nikwambie hivi. Yaani jamani ni hivi ndugu zangu. Hata kama kuna mambo mengine unamchukia mtu, unamsema vibaya kwa hivi, lakini jamani tuwe tunaendaga mbele na kurudi nyuma. Kwa hili la Busisi Kigongo, Kigongo Busisi, Namhala Magufuli ninakupa tiki moja haijawahi kupatikana katika nchi ya Tanzania. Yaani kama pangekuwa pana medali, yaani kama nilikuwa natoa medali. Unasikia? Nilikuwa natoa medali kwa marais. Yaani medali ambayo ningekupa ni medali ambayo inapita medali zote kwa marais. Unasikia nazungumza? Ndugu zangu, yaani hiki ambacho Namhala Magufuli amefanya ni kitu kikubwa hakijawahi kutokea katika dunia. Yaani kwa hapo Namhala Magufuli tiki kubwa. Sasa nikisemaga hivi wanasema tayari ameshakuwa CCM. Mimi nazungumza ukweli. Mimi naitwa mwana ukweli, sio mwanasiasa. Naitwa mwana ukweli. Agaya, mzee Fumbua Macho hapa. Uniandikie basi kama unasikia raha. Lakini nataka nikwambie Namhala Magufuli, yani umenipa raha na Mungu akuongezee miaka mingi ya maisha. Maadui zako wasambaratike. Unasikia? Wale wanaokuwazia mabaya wale, wanaokutakia afya mbaya wasambaratike. Wasambaratike. Yaani uendelee kuishi. Yaani ule ubavu uliolalia siku ukaamua kwamba waweke daraja la Busisi Kigongo, Kigongo Busisi. Wewe unalalia ule ule ubavu. Akaya, niandikie basi kama unasikia raha, mwanangiko. Pepere yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com. Bye bye. Agaya.